Tawala nchini humo CCM inakutana leo Jumamosi jijini Dar es Salaam katika ajenda ambazo bado hazijawekwa wazi, lakini kikao hicho kinafanyika siku moja tu baada ya taifa hilo kumpata rais mpya Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa jana baada ya mtangulizi wake John Magufuli kufariki dunia wiki hii. Na kitendawili kinachosalia sasa ni kuhusu nani atakuwa makamu mpya wa rais. George Njogopa na mengi zaidi kuhusu yale yanayoweza kujadiliwa na kamati hiyo.
Wafuatiliaji wa hali ya kisiasa ndani ya chama hicho na kwa kuangalia mazingira wakati ambako taifa linaendelea kuomboleza msiba wa kuondokewa na kiongozi wa nchi, moja ya mambo yanaweza kupewa uzito katika kikao hicho ni swala la jina lipi linapendekezwa kuwa makamu mpya wa rais. Wachambuzi wa masuala ya sheria pamoja na habari wanasema kwamba katika hali yoyote ile itakavyokuwa, jina la makamu wa rais lazima litoke upande wa pili wa muungano, yaani Tanzania Bara. Hivyo kikao hicho huenda kikawa na jukumu la kujadili jina la makamu huyo wa rais. Akiliangalia kwa undani suala hilo, mwanahabari wa siku nyingi na mwanasheria Deodatus Balile anasema jambo hilo ni kwa mujibu wa katiba ya nchi, na anaamini kwamba hatua ya kulipata jina hilo haliwezi kuwa suala la kuumiza kichwa kwa vile limefafanuliwa bayana ndani ya katiba.
Lakini sisi katiba iko wazi, katiba haina kusema tunambembeleza mtu, na hatujawahi kuwa na Watanzania ambao wana tamaa ya kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani katika ufafanuzi wa kisheria kwa mujibu wa katiba hii hilo limekaa hivyo.
Tayari Spika wa Bunge Job Ndugai amewaita wabunge wote kwenda Dodoma ambako pamoja na mambo mengine wanatarajiwa kuidhinisha jina la makamu wa rais kwa idadi ya kura isiyopungua asilimia 50 ya wabunge wote.
Na maelekezo kwamba sasa wabunge wote walikuwa katika ziara hizo za ukaguzi wa miradi ya maendeleo warudi hasa katika eneo la miundombinu.
Ama kikao hichi cha kamati kuu kinatarajia kuongozwa na makamu wenyekiti wawili kutoka Tanzania Bara na visiwani Zanzibar, baada aliyekuwa mwenyekiti wake Rais Magufuli kufariki dunia. Kwa maana hiyo, huenda kikafanya mapendekezo ya aina yoyote ile ili hatimaye Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa hapo jana kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe mwenyekiti mpya wa CCM. Hata hivyo, wakati akizungumzia kuhusu kikao hiki cha leo siku chache zilizopita, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole hakuwa tayari kubainisha ajenda zitakazojadiliwa.
Mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti.